Ikiwa tupo katika mbilinge mbilinge za usajili wa ligi kuu kandanda NBC Tanzania, leo hii tuko na mchambuzi wa masuala mazima ya soka Dickson Mpilipili kutupa ABCs kuhusiana na usajili, lakini pia kutupa uchambuzi yakinifu nini kifanyike katika vilabu vyetu, lakini kipi kisifanyike katika vilabu vyetu. Kuanzia mwanzo mpaka tamati utakuwa nami Atanas Kapina. Bwana Dickson, mambo vipi?
Mambo poa, mambo yanaendaje?
Ah, salama, tunamshukuru Mungu. Vipi harakati zinasemaje?
Mungu ni mwema, harakati zinaenda vizuri, kwa vizuri wa afya kama ambavyo tunaona tupo katika maeneo ya kazi.
Ah, unanenepa siku hizi. Nini siri ya mafanikio mzee?
Natunzwa, ukiona hivyo ujue mamsa hapo nyumbani kazi anayofanya sio ndogo.
Lakini na
Tunakula, tunakula.
ofisini bosi anacheka.
Alhamdulillah.
Ah, Dickson, ligi imetamatika na mbilinge mbilinge za usajili zimeshika kasi hivi sasa. Simba Sports Club wakimtambulisha beki wa kati Lameck Lawi, lakini pia wakitangaza kuachana na walinzi wao Enoch Inonga Baka na Kennedy Juma. Wewe unafikiri kwa safu ya ulinzi ya Simba ilivyokuwa inaonekana ni sahihi kwa Inonga aliyekuwa na mkataba kuondoka na kuleta Lameck Lawi?
Dirisha la usajili huwa lina mambo mengi sana. Inawezekana mchezaji akawa muhimu, lakini mazingira yasiwe rafiki ya kuhakikisha kwamba kuna fight ili aweze kubaki. Ukiangalia Enoch Inonga alivyokuja Tanzania na alivyoondoka ni kuna vitu viwili tofauti. Alikuja Tanzania alikuwa ni mchezaji ambaye Simba alimtegemea sana, ubora wake ulionekana ndani ya pitch, unaona namna ambavyo alivyobadilisha safu ya ulinzi ya klabu ya Simba. Alionekana kama mchezaji kiongozi, experience yake, uwezo wake, upambanaji wake, discipline aliyokuwa nayo, commitment yake ilikuwa kubwa sana. Ndio maana unaweza kuona wakati ambao anafika aliweza kutoa hata tuzo kama mchezaji bora. Ni mchezaji ambaye ni wa quality ya hali ya juu sana. Kuona tu kwamba katika timu ya taifa ya Kongo anapata nafasi ya kucheza mbele ya mabeki ambao wanacheza katika ligi kubwa barani Ulaya, tafsiri yake ni kwamba ubora wake uko pale. Huwezi kubishana na fedha, huwezi kubishana na nyakati. Nafikiri ndio Simba ambacho amefikiria, kwa sababu tayari wameshabakiza mkataba wa mwaka mmoja, na ukiangalia mazingira yake pamoja na Simba, mechi za mwishoni hakupata nafasi ya kucheza kutokana na sababu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye biashara ya football unaangalia tu hii bidhaa yangu inaweza ikakaa kwa muda gani na inaweza kawa na faida gani hapo mbeleni. So ukiangalia katika wakati kama huu tayari AFCON ilikuwa ishamuuza na yeye mwenyewe alikuwa shajiuza kutokana na performance ambayo ameonyesha ngazi ya club na ngazi ya timu ya taifa. Kwa hiyo kwa urahisi sana ilikuwa ni rahisi sana Simba kuona wanafanya biashara ili kuweza kupata mchezaji mwingine ambaye atakuja kuvaa viatu vyake. At the same time pia wanapata fedha. Kama wangeendelea kumbakiza Enoch Inonga, you never know yeye mwenyewe kichwani kwake alikuwa anawaza nini. Kama alikuwa anataka kuondoka, lazima umsikilize pia mchezaji. Kwa sababu unaweza kuambakiza baki, mwisho wa siku ukakosa vyote, ukakosa mchezaji, ukakosa pesa mwisho wa msimu, kwa maana anaenda angemaliza mkataba wake. Kwa hiyo biashara ya mpira iko hivyo. Na principle ya football inasema uza mchezaji kwa pesa ndefu, kabla hujamuuza tafuta replacement yake kwa pesa ndogo.
Kwa pesa ndogo.
Nafikiri ndio Simba ambacho amekiangalia kwa Lameck Lawi. Ukiangalia katika mechi hizi za mwisho, kulikuwa kuna mtihani mkubwa sana wa Chefan Malone ana partner na nani. Na ukiangalia Chefan Malone ni beki ambaye ni ball playing defender, beki ambaye anataka kucheza. Enoch Inonga sawa sawa na yeye alikuwa vile vile beki ambaye anataka kucheza. Kwa hiyo kulikuwa kuna shida fulani hivi ya kiufundi. Hakukuwa na beki ambaye alikuwa anataka mwenzake afike ili yeye amuongoze. Wote walikuwa kama wanataka kuongozana hivi.
Wacheze namba 4.
Wote wacheze namba, wote walikuwa wanataka wacheze namba 5 wote. Yaani wote wacheze kama beki namba. Sasa ujio wa Lameck Lawi, umri wake, nafikiri ni mtu ambaye anakuja kuleta changamoto katika safu ya ulinzi ya klabu ya Simba kama mchezaji ambaye ameonekana. Bahati nzuri sana Lameck Lawi mimi nimefuatilia kwa muda mrefu sana tangu akiwa kule Misungwi, baadaye akasajiliwa under 20 KMC akiwa yeye ana partner na bwana mdogo mmoja anaitwa Johnson Mkweba, alikuwa anacheza wote kama mabeki wa under 20 akiwa na kijana mwingine kama I think alikuwa Ba ambaye hivi sasa yuko Pamba. Ni kijana ambaye makuzi yake ya football nimeyafahamu vizuri sana na nimekuwa nikiyafuatilia. Hata wakati ambapo ametoka under 20, anaachwa under 20 KMC, ana opt kuja kucheza Kopo SDL ligi daraja la pili, unaona kabisa kwamba ni kijana ambaye Makuzi yake taratibu taratibu yalikuwa anaenda kuonekana kwamba anaenda kuwa mchezaji mzuri. Hata wakati ambao anasajiliwa kwenda Coastal Union pia nafikiri kwa wakati ule niliweza kuzungumza na mwenyekiti wa Coastal Union, mzee wangu Steve Mguto. Mmoja kati ya watu ambao niliwarecommend alikuwa ni Lameck Lawi. Na juzi nilikuwa nazungumza na Mguto kuhusiana na usajili huo, nikamwambia namna ambavyo amekuwa na namna ambavyo anaendelea, naona progress yake ni kubwa sana na amemachua kwa haraka sana. Unajua kutoka ligi daraja la pili unapanda moja kwa moja mpaka Premier League. Alafu mechi ya kwanza ya ligi ya Premier League unaanza. Unajua Lameck Lawi mechi yake ya kwanza ya Premier League ilikuwa ni against Young Africans Arusha, kama watu watakuwa na Coastal Union against, no, ilikuwa ni Premier. Coastal Union against Young Africans msimu wa mwaka juzi. So nafikiri ni mchezaji ambaye amekuwa ameonyesha competition, ameonyesha ukomavu sana akiwa hapo Coastal Union. Ndio maana sijashangaa kuona vilabu vikubwa vikishindana kupata saini yake, na hatimaye unaona Simba ameweza kuwin kupata saini yake. Sasa swala la kwamba atacheza ama atacheza, hiyo ni story nyingine, lakini Simba tu kumtambulisha, maana yake umeona ubora wake, umeona uwezo wake, na kwangu mimi nafikiri anaweza kawa ni mtu sahihi sana kutoa changamoto katika safu ya ulinzi, lakini siwezi kucommit moja kwa moja kwamba ndio replacement ya Enoch Inonga kwa sababu ni quality tofauti.
Jana Simba wameongeza mikataba wachezaji wao watatu, Israel Patrick Mwenda, Mzamiru Yassin na Kibu Dennis, like, wakiwa wote ni wachezaji wazawa. Kibu Dennis katika ligi msimu huu amekuwa na performance nzuri, lakini hajawa na matokeo mazuri. Unafikiri ni wakati sahihi Simba kuwaongeza hawa mikataba ama wangeacha waende kutafuta malisho sehemu nyingine?
Nafikiri ni wakati sahihi kwa sababu unapokuwa na mchezaji mzawa kuna gharama ambazo unapunguza. Na mchezaji mzawa ambaye anaweza kukupa sawa sawa na kile ambacho mchezaji wa kigeni ambacho anaweza kukupa. Ukiangalia Kibu Dennis quality yake, unaweza kupata mchezaji wa kigeni, wachezaji wa kigeni wengine wasiweze kuvaa ule ubora wake. Ndio anaweza kawa hayupo productive sana katika position ambayo anacheza, huwezi kuona mabao 7, 8, labda assist 12 kwa season, lakini performance wise, namna ambavyo anapambana, namna ambavyo anakaba, namna ambavyo anawashambulia, namna ambavyo anawapa pressure mabeki ili kutoa nafasi kwa watu wengine kuweza kupata nafasi za kufunga, unaona kabisa kwamba alistahili kuwepo kuongezewa mkataba katika klabu ya Simba. Inawezekana performance ya msimu huu ikamhukumu sana kwa maana haja contribute sana kwenye mabao, lakini niambie ni mchezaji gani wa Simba ambaye alikuwa na performance kubwa? Wote wali struggle kwa sababu timu yenyewe ilikuwa na struggle. Kwa hiyo Kibu Dennis huwezi kumhukumu kutokana na msimu uliopita. Ukianza kumfuatilia Kibu Dennis kutoka kwenye makuzi yake, tangu akiwa yuko Geita, nakumbuka Kibu Dennis akiwa Geita, upande Kibu Dennis, upande mwingine anacheza chini yake anacheza dogo kijana mmoja alikuwa Dedit Cosmas Okoyo kiungo, George Mpole, lakini pia alikuwepo mtu mmoja I think nakumbuka alikuwa anaitwa Elia, kwa wakati huo alikuwa anaitwa Elia. Unaona kabisa Kibu Dennis ni miongoni mwa watu ambao kwa wakati ule wakiwa hapo daraja la kwanza, mimi binafsi nisema huu ni mchezaji ambaye ana kitu. Nakumbuka alikuwa anaitwa jina la utani Msuva. Upambanaji wake, uwezo wake, spidi, yani ni mtu ambaye ana kasi kweli kweli. Ni mtu ambaye anapiga, yani Kibu Dennis mguu wa kulia kama mguu wa kushoto, mguu wa kushoto kama mguu wa kulia. Hiyo ndio sifa ya mchezaji ambaye unaona kabisa kwamba ana kitu cha ziada. Sasa Simba kumuongezea mkataba, pasina shaka kabisa walistahili kumuongezea mkataba kutokana na ubora ambao ameonyesha. Israel Patrick Mwenda ni kijana ambaye nimemfahamu muda mrefu sana tangu akiwa kwenye makuzi kwenye academy ya Balas huko, akiwa kwenye makuzi ya academy ya Balas huko Magu mpaka anafika katika klabu ya Alliance FC, anaanza kucheza, anajitafuta, anaingia national team, anaenda Gabon, anaonyesha uwezo mkubwa mpaka hivi sasa tunaona baadaye akaenda akapanda Alliance, akacheza michezo mingi takriban misimu miwili, baadaye akaenda KMC, baadaye Simba. Unaona kabisa anaenda anakuwa, kuna vitu vinazidi kuongezeka. Yaani unajua unaposajiliwa kwenye klabu kubwa kama Simba, kuingia na kuchukua namba kwa haraka ni ngumu sana, lazima uende taratibu. Sasa bahati mbaya sana hivi vilabu vina pressure. Ukiangalia ubora wa Israel Patrick Mwenda, ukifanya comparison na mabeki wa kulia wa Tanzania walio wengi, unaona Israel Patrick Mwenda ana quality ya tofauti na mabeki wa Tanzania wali wa rika lake. Sasa ili uweze kupata mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vya beki wa Tanzania ambaye muda wake unakimbia kwa maana Shomari Kapombe, lazima uweze kuhakikisha kwamba unafanya juu chini kumbakiza yule aliyekuwepo na aliyeanza kuonyesha kwamba anaweza kavaa viatu vya Shomari Kapombe.
Ni mtu ambaye anaweza kupiga cross, mtu ambaye anaweza kukaba. Ndio maana unaweza kuona mechi nyingi zile ngumu ameweza kucheza. Amecheza michezo za Ligi Kuu Tanzania Bara, amecheza michezo ya kimataifa, klabu bingwa. Unaona kabisa kwamba ni kijana wa Kitanzania ambaye anakuja vizuri na anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwenye klabu ya Simba. Back to Mzamiru Yassin, nafikiri alistahili kuendelea naye kubaki katika mkataba huu ambao amemuongeza mkataba wa miaka 2, kwa sababu ni mtu ambaye tuseme tu kweli, piga mahesabu, unampata wapi mchezaji wa kaliba ya Mzamiru Yassin kutoka Tanzania? Ni ngumu. Japo unaweza ukasema, unaweza ukaona kina Najib labda, si ndio? Kina Najib Musa unaweza kusema kina Yusuf Kagoma, kina nani. Angalia namna ambavyo huyu mchezaji anavuja jasho. Angalia huyu mchezaji namna ambavyo anapambana. Anaweza asikupe assist, lakini kazi anayoifanya nyuma ya safu ya ushambuliaji ni kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri Simba alikuwa sawa kuongezea mkataba wa wachezaji watatu kutokana na kwanza malipo yao sio makubwa sana, kwa maana ya mbali na signing fee, mbali na mshahara, mchezaji wa kigeni inabidi uanze kulipa mambo mengine zaidi hata milioni 9 inaweza ikaisha kwa mwaka mmoja kwa mchezaji wa kigeni, kwenye kulipa leseni ya kuishi, kuwepo nchini, ya kufanya kazi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo nafikiri ni sawa Simba kuwapa mkataba.
Upande wa Mohamed Hussein umekuwa ni upande ambao hauna mbadala kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa unavyowatazama wachezaji wazawa, unaona nani akiwepo ndani ya Simba Sports Club na anaweza akamudu kucheza upande huu?
Ya, moja kati ya kosa kubwa ambalo Simba walifanya ni kusajili wachezaji bila ya kuzingatia mahitaji. Upande wa kulia waliweka takriban mabeki watatu. Shomari Kapombe, Israel, Duchu, lakini pia hapo hapo kuna wengine, kuna center backs ambao walikuwa na uwezo wa kucheza pembeni. Kwa hiyo unakuwa na option nyingine kutoka eneo hilo. Upande wa Mohamed Hussein alikuwa ni yeye peke yake. Mtu pekee ambaye alikuwa na uwezo kuvaa viatu vyake ni Israel Patrick Mwenda. So Simba kama kuna kitu ambacho walikuwa wanapaswa kukiangalia sana ni kuona namna gani ambavyo anaweza kupata left back ambaye anaweza akampa changamoto Mohamed Hussein. Na sio left back wa kufoji kama Israel Patrick Mwenda ambaye anatumia mguu wa kulia aenda kucheza kushoto. Left back per se, yani ambaye anaweza akakupa kile ambacho Mohamed Hussein ambacho anaweza kukupa.
Left back serious.
Kwa hiyo wapo wachezaji wengi, japo wachezaji wengi wa Tanzania ni maji kujaa, maji kupwa na kujaa.
Kupwa
Nilikuwa namuona Hans Masudi wa KMC angeweza kuvaa viatu vya Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Nilikuwa namuona Yahya Mbegu angeweza kuvaa viatu vya Mohamed Hussein. Wapo wachezaji wengi, bahati mbaya sana consistency haipo, yani hiyo ndio wanakuja wanapotea.
Haipo. Wanakuja wanapotea.
Sasa zaidi ya hapo lazima uhakikishe kwamba unaingia sokoni unatafuta maybe mtu kutoka nje ambaye anaweza kumchallenge, ama ukaingia pale Azam. Azam ana full back mzuri sana, left back mzuri sana ambaye kwangu mimi namuona huyu ndio replacement sahihi ya Mohamed Hussein.